Na uvamizi wa wafanyibiashara kutoka taifa la Uchina katika baadhi ya masoko humu nchini umeleta wasiwasi kwa wafanyibiashara wa humu nchini, lakini hata hivyo baadhi yao wamebuni namna kukabiliana na hali hiyo, wakizuru nchi ya Uchina kujifunza mbinu za kufanya biashara na vile vile kuagiza bidhaa za bei rahisi.
14th of October, we are having a group going to the Canton Fair, mostly to benchmark. As you know, one of the agendas of the president is manufacturing, and the Canton Fair will bring manufacturers and many other people in one place. So we'll be able to expose them to people like nail making machine. We'll be able to expose people to all sorts of machinery that they're able now to learn and be able to come back here and implement and have industries in various sectors. So once again, Epic Business Tours, specializing in exposing business people to international markets.
If the Chinese can come here and do business, that's why we as Kenyans tunatamani sana kwenda kwao tuone, na kwa kila biashara watu wanasema everything comes from China. That's why we are so eager to travel kwenda China ndio tujionee what we can do, what we can buy and the business that even for the industry kufungua kama makampuni.